Kamera ya Mnyasa Media imemnasa mzee wa kunyosha, shabiki wa Young Africans. Tunaendelea kuzungumza naye kuhusiana na mchezo wa dabi Simba dhidi ya Yanga ndani ya Meja Jenerali Isamuhyo. Eh bwana mzee wa kunyosha, mambo vipi?
Mambo poa kabisa, nashukuru Mwenyezi Mungu, nipo fresh kabisa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda.
Eh bwana, yale ya usiku wa jana kwa mkeleo umesikia yale yaliyotokea pale uwanjani Meja Jenerali Isamuhyo?
Nimesikia. Unajua siku zote wanakuambia usiku wa deni hauchelewi, yani manake kukucha ni manake ukiwa unadaiwa bwana panakucha haraka sana yani. Sasa ndo kama ile yale ya jana mimi nimesikia. Kusema za kweli mimi naona ule ni unafiki. Kwa sababu gani? Ule ni unafiki kwa sababu ile ni jana na jana, manake hata kama ingekuwa Taifa pale tushashuhudia pale watu walicheza mechi pale na maji yalikuwa kibao pale kipindi hicho. Kwa namna mvua ilivyokuwa inanyesha jana, kwa hiyo yani ni wazi hata kama ingekuwa sehemu hata kiwanja chochote kile kingekuwa ni kivyovyote, lazima kingekuwa na maji, ni lazima maanake kingejitengeneza tope, kingejitengeneza aina yoyote. Umeshaona? Sasa nashangaa sana kwa viongozi kuja, manake unafanya yani unaukagua uwanja, unasema uwanja haufai wakati siku yenyewe ya mechi haijafika. Ni uoga.
Ni uoga.
Yeah. Ni uoga. Yaani tunaanza kujitoa mchezoni wenyewe.
Ah?
Yeah.
Kwa hujafurahia kile kitendo?
Mimi sijafurahiwa nacho kwa sababu sijaona mantiki, kwa sababu naelewa kabisa hizi ni nyakati ambazo ni mvua ndio wakati wake. Tungeenda kucheza wapi? Popote pale, labda ni kiwanja ambacho chenye nyasi bandia ndo at least kidogo labda kingekuwa kipo sawa, lakini kile ni nyasi ambayo asilia, manake sio bandia. Umeshaona? Ni lazima kitakuwa vile tu, hata hii mvua kwa namna ilivyonyesha, hata Taifa pale na kuhakikishia mnyasi. Ni lazima hali ile, kuna baadhi ya maeneo lazima ungekutana nayo tu. Umeona? Kwa hiyo mimi nafikiri manake waliingiza uoga. Alafu matarajio labda walijua labda na mvua itaendelea leo. Mungu kajalia leo mvua haijanyesha kama ile ambayo imenyesha jana. Kwa hiyo kwa kivyo vyote vile uwanja utakuwa uko sawa na mechi inatakiwa ipigwe tu.
Mechi lazima ipigwe. Labda kwa upande wako sasa unatuma ujumbe gani kwa viongozi wa Young Africans ambao wameonekana kukosoa namna ambavyo uwanja ulionekana siku ya jana?
Mimi kwa namna ambavyo ninavyoona ndo zile zile ambazo na huwaga naitaga zile mind game ambazo manake hazina msingi wala hazina faida ya aina yoyote. Kwa sababu uwanja unachezewa leo, wewe uenda kukagua uwanja jana, na jana kama tunavyojua hali ya mvua manake ilikuwa ni kutwa nzima inanyesha, inawaka jua, linanyesha, inawaka jua, imekuwa hivyo manake. Kwa hiyo yani, na jinsi ambavyo mazingira ya hapa jiji letu la Dar es Salaam hili, hata mvua ikinyesha kidogo tu lazima kunakuwa na mazingira fulani ambayo ya maji ya nini. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vya kawaida. Kusema uwanja hauwezi kuchezeka kwa leo, mimi nalikataa. Labda kama mvua ile ya jana ingeendelea na leo, kweli hapo ningeweza kuwaunga mkono katika hiyo kauli yao ya kukataa, lakini kwa bahati nzuri mvua haijanyesha kama ile ambayo ya jana. Kwa hiyo naamini kabisa ule uwanja umetengenezwa kwa ubora mkubwa sana, mechi itapigwa.
Mechi itapigwa. Tuangalie sasa mechi yenyewe. Simba wanakwenda kucheza wakiwa nyumbani. Young Africans wanakwenda kama wageni, na hitaji la Simba hivi sasa ni kuhakikisha kwamba mchezo huu wanaushinda kwa mujibu wa kocha wao mkuu Steven Barker. Jana aliweza kuzungumza kwamba lazima wapate matokeo kwenye mchezo wa leo ili warejee kwenye mbio za ligi za ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League. Endapo atapoteza, maanake yale matumaini yanakuwa yanapotea kabisa. Kwako unazungumziaje jambo hili?
Kwanza huu mchezo sio wanaohitaji Simba tu. Huu mchezo hata sisi Yanga tunaohitaji. Ni mchezo ambao ni muhimu, ndio maana mchezo utakuwa mgumu sana. Ni mchezo ambao una alama tatu muhimu ambao unaenda kutoa yani bila ya nani anaweza kuwa bingwa mwisho wa msimu unapoisha wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ni mchezo muhimu, ni mchezo ambao kila timu manake unaohitaji. Ila kama unavyojua mpira ni dakika 90. Mpira dakika 90. Siku zote mpira una matokeo ya kikatili sana. Hilo inatakiwa manake lazima tulielewe na tujiandae kisaikolojia. Tusiingie na matokeo yetu mfukoni. Ndio mwisho wa siku tunaanza kulalamikia yale yale ya mvua, sijui uwanja mbovu, yani tunakuwa na kichaka manake cha kujifichia. Tusiingie na matokeo yetu mfukoni. Ule ni mpira, mpira dakika 90 na una matokeo yote manake una sare, unashinda, unaweza ukafungwa vile vile. Kwa hiyo mimi nafikiri manake mechi kwa wote wanaitaka. Lakini ukichukulia kwa morali, Simba na morali zaidi kutokana manake yeye ametoka kutufunga, na kama ametufunga manake yeye ana morali, morali ya wachezaji wao ipo juu, anaingia katika hii mechi hii akiwa na nguvu kubwa sana ya kwenda kupata matokeo kuliko Yanga tumetoka kupoteza. Lazima kisaikolojia hatuwezi kuwa sawa, na ndio maana nilizungumza kuwa ataofungwa Zanzibar basi na huku Isamuhyo je, maana yake anafanyaje?
Anafunga.
Anafungwa. Na leo hii kauli Inaweza manake ikatimia na ikatekelezeka manake kutokana manake naelewa manake ukishafungwa timu kubwa hizi huwa zikishafungwa, yani wakishakutana wenyewe kwa wenyewe, anaomfunga mwenzie ndio anakuwa na morali kuliko yule ambao alikuwa amefungwa. Ipo hivyo Mnyasa Media.
Kwa hiyo leo unaipatia Simba nafasi ya kufanya vizuri kuliko Young Africans.
Sisi ni wawekezaji, yani unaelewa, sisi ni wawekezaji. Nikizungumza hivyo wawekezaji wenzangu wananielewa. Hata ukimwangalia Muhindi mwenyewe ametoa nafasi kubwa amempa Simba, japo sio kwa ile asilimia kubwa, lakini kwa namna ambavyo manake sisi wawekezaji tunavyoelewa, yani kapewa pointi ndogo kuwa Simba manake ana nafasi ya kufanyaje, ya kushinda, kwa sababu moja yuko nyumbani, yeye ndo mwenyeji manake.
Kwamba kapewa pointi ndogo ya kufanya vizuri.
Kwa hiyo nafikiri manake Simba nampa nafasi moja kwa moja.
Ukiangalia wachezaji wa Simba kama Libasse Gueye, ukiangalia Anicet Oura, Clatous Chota Chama, Elie Mpanzu kwenye mchezo kule New Amani wa fainali ya Muungano walifanya vizuri sana pamoja na Selemani Mwalimu. Hii leo vipi kama Steven Barker akawapa nafasi zaidi kwenye mchezo wa leo? Unaona wanaweza akafanya makubwa zaidi kwenye mchezo huu na mwisho wa siku kumaliza mchezo ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Wanaweza wakafanya vizuri na wanaweza wasifanye vizuri, kwa sababu vile vile nao Simba manake hawataki kutoka na gemu ya kule wakaileta huku.
Kuileta huku.
Inaweza vile vile manake mpango kazi wa kule ukananika, kwa sababu mpango kazi wa kule Yanga tayari anakuwa tayari kashausoma, anajua wapi alipo kosea manake. Kwa hiyo yani wanaweza wakafanya vizuri na wanaweza wasifanye vizuri, kwa sababu itategemeana manake approach ya mwalimu wa Yanga atakuja nao kwa namna gani ili kuweza kuwakabili, kwa sababu tayari anakuwa kashawaona, kashawasoma na kashapoteza mechi dhidi yao. Kwa hiyo haiwezi kuwa kirahisi rahisi tu wakafanya vizuri, yani kirahisi rahisi tu. Ni mechi ambayo mimi kwangu mimi naiona ni ngumu, lakini nafasi kubwa nampa Simba
Unampa nafasi Simba ya kufanya vizuri kwenye mchezo wa leo.
ya kufanya vizuri katika mchezo wa leo, ila ni mechi ngumu, lolote linaweza likatokea. Inawezekana ikaisha hata 0-0. Yeah.
Lakini Simba wao wanaamini kwamba hii leo lazima wapate matokeo, ukizingatia yale yaliyotokea jana usiku kuamkia leo, yanaonyesha kwamba kama Young Africans wao wanaingia ubaridi.
Ni kweli kwa kitu ambacho kilichotokea jana, manake kulalamikia uwanja na kusisitiza kuwa usitumike ule uwanja kucheza mechi ni moja kwa moja, manake mpinzani wako anakuchukulia kuwa tayari ushaanza kuogopa. Kwa hiyo kama umeshaanza kuogopa, ina maana utaingia manake na hali ya kuto kujiamini. Ukiingia na hali ya kuto kujiamini, manake lazima utapoteza mchezo. Kwa hiyo ndio maana mimi nikasemaje, nikasema hivi kuwa Yanga amefungwa kule na leo hii anaweza akafungwa tena. Yaani kule tumegongwa kwa na leo tunaweza tukagongwa tena.
Rudia tena kauli yako.
Kule Zanzibar New Amani tumegongwa na leo hii hapa tunaweza tukagongwa tena. Ni kwa sababu siku tatu game nyingine inakuja, game kubwa, hauwezi kujiandaa kisaikolojia. Umeshaona? Na ndio maana saizi unaona sasa manake viongozi wanatafuta yani kichaka ambacho cha mimi naita kile kichaka cha kujifichia. Sijui uwanja si huko sawa. Uwanja leo utakuwa sawa tu. Iwe vyovyote vile, yani uwanja utakuwa sawa tu. Kivyo vyote vile mimi najua ni wanajeshi wale washindwe kitu. Yani ule uwanja ule utakuwa sawa. Wanajeshi mimi najua washindwe kitu. Kama tushazoea mpaka magodoro watu wanaweka wanafonza maji wanafanyaje? Umeshaona? Pale hapawezi yani kukosekana kitu. Yani ule uwanja utakuwa sawa na kitapigwa.
Na kitapigwa. Uwanja wa jeshi.
Nakwambia hivyo. Wewe amini hivyo. Si bado muda mchache tu. Yeah.
Kwa hakuna janja janja hapa.
Hamna hapo janja janja. Yani hapo Yani sasa jua limewaka tena, limewaka vizuri.
Najua linawaka.
Mimi limenifurahisha kishenzi. Yani limenifurahisha kishenzi kwa sababu mimi masuala ya kuahirisha mechi haya, huu ni uoga unakuwa.
Ni uoga tu.
Unakuwa uoga. Mechi imepangwa ichezwe ichezwe basi. Hamna si hapa si mvua imenyesha, sijui imefanyaje, si imefanyaje. Simba ndo kaamua pale ndo uwanja wake nyumbani, twende tukakipige pale pale. Atafungwa afungwe, atashinda ashinde basi.
Mambo yanakuwa yanaishia hapo. Unawaambia nini sasa mashabiki wa soka ambao wana hamu sana kujua nini ambacho kitatokea katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ndani ya dakika 90?
Kwa mashabiki wa Simba, nianze na mashabiki wa Simba. Wao wanaenda pale wakiwa kifua mbele, wakiwa na morali ya kutosha, wametoka kupata matokeo, wametoka kuchukua kombe. Sio kupata tu matokeo, wametoka kuchukua kombe la Muungano. Umeshaona? Kwa hiyo wana morali ya kutosha, watashangilia timu yao, lakini pia angalizo yale ya Zanzibar wayaache kwanza dakika 90 ziishe. Alafu ndio hilo chinja sasa wapige vizuri.
Maana isije, unajua siku zote anasemaga manake yule ambao anaocheka mwisho ndo anacheka sana. Sijui ushaelewa. Kwa hiyo
Na kupitia afisa habari ya Ahmed Ally umesema wao hawajashangilia kuchukua ubingwa, hawajashangilia.
naelewa.
Na amesema hakuna haja ya kufanya hivyo ikiwa tayari kuna mechi nyingine dhidi ya mpinzani huyo huyo.
Kwa hiyo wao kama ni furaha kabisa au kama kwa sisi kwetu kule tunasema umeshazika, nafikiri hiyo ni nani ya watu wengi. Alafu siku ya tatu huwa mnatoa matanga. Sisi nishaelewa eh? Kwa hiyo kama matanga manake ni leo, manake anamalizika leo. Kwa hiyo wasubiri kwanza matanga yatoke. Maana kuna matanga pale, mnapotoa matanga pale ndio pale kuna mipango mingi ambayo mnapanga kuhusiana na mpendwa wenu ambaye alikuwa labda ameondoka. Kwa hiyo uwaga sometime kuna ndugu wengine unashangaa na vurugu zinatokea hapo hapo, kunakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo Simba anahitajika asubiri, avute subira ndani ya dakika 90 kwanza, atakipata nini, alafu waanue matanga vizuri.
Ah, MZEE wa kunyosha bwana.
Ndio hivyo jinsi ambavyo ilivyo. Kwa mashabiki wa Yanga tujiandae kisaikolojia. Mimi naelewa kabisa. Mimi ni mtu ambaye manake huwa nafuatilia mpira, huwa manake hata kama manake siujui vizuri, lakini dana sita napiga. Dana sita, yaani sijui mpira vizuri kucheza. Ile dana sita au mpaka 12 mpaka 60 mimi nagonga hapa mguuni kwangu hivi hivi unavyoniona hivi.
Unapiga?
Napiga. Mimi yule mwalimu simuelewi.
Ah bwana.
Ndio nakwambia hivyo yani.
Kwa hiyo leo mechi ya leo ni mtego kama kwake hivi.
Nasema hivi. Nadhani manake atakuwa tayari anaelewa hilo na mabegi kesha yapeleka airport.
Ah bwana, MZEE wa kunyosha.
Terminal 3 kule ndo anaondokaga. Yeah.
Terminal 3 pale airport. Julius Nyerere.
Yeah, atakuwa tayari ashafika pale. Uhakika huo ninao kwa sababu ni kocha ambao manake hawezi mechi kubwa. Sio mechi kubwa tu ya Simba au na nani. Mechi kubwa yoyote. Hata ile mechi ile ni ya Azam ni kwa sababu walifanya makosa wakafungwa magoli ya haraka haraka, ile ni muungano. Lakini kama Azam wasingefungwa magoli ya haraka haraka, ile mechi ilikuwa nayo inampalia. Si ajabu hata na Simba tusingekutana naye. Umeona? Hawezi mechi kubwa. Hawezi kabisa. Ali yule pale yule tumemshindwa ni hapa na yani hapa tumemshindwa ni kumgonga. Na alikuwa anapigika tu vizuri tu. Kwa hiyo kuna mechi ambazo ukizingatia ni ukimfuatilia sana ni mtu ambaye manake kama anabebwa tu na wachezaji.
Ha?
Lakini sio kwa uwezo wake mwenyewe. Uwezo hana, uwezo wa kufundisha Yanga hana. Mimi nazungumza kabisa. Sio wachezaji wamechoka, sio wachezaji ni wabovu. Yanga yani ndio timu ambayo ina wachezaji wazuri kuliko timu yoyote hapa Tanzania. Lakini mwalimu anashindwa kuwatumia wale wachezaji.
Manake kutakuwa na vita ndani ya dakika 90.
Vita itakuwepo kama manake hataenda kama alivyoenda kule kwenye muungano. Ndio vita itakuwepo. Kama ataenda na approach ile ile aliyoenda nao kwenye muungano, unamweka benchi mtu kama Duke Abuya. Yaani mtu unamuona kabisa ndo ana perform, yuko katika fomu yake, unamtoa mtu kama Yao Kouassi. Unamtoa Mudathir. Ndio yupo kwenye piki yake unamtoa. Mimi nafikiri manake haya Okelo siku ile alikuwa yuko fresh, alikuwa anacheza vizuri. Unakuja unamtoa, unamuingiza yule mtoto anaenda kuleta balaa. Mimi nafikiri akija vile, leo tena tunalala na viatu.
Wewe.
Yeah.
Leo mimi na viatu tena.
Leo tena tunalala na viatu. Na hii mashabiki wa Yanga wajue kabisa ni wajiandae kabisa kisaikolojia. Leo tunalala na viatu tena, yani kama akija na approach ile tunafungwa tena.
Kwa hiyo tunaweza tukasikia kelele zile sema wamepigwa tena.
Ai, yani maana yani tena ndio itakuwa balaa yani. Naomba isitokee kwa kweli, naomba Mungu. Yani naomba isitokee. Kwa sababu naomba isitokee. Sijui yani manake tutakaa wapi?
Hali itakuwa ngumu.
Hali itakuwa ngumu sana.
Naona leo hujavaa jezi kabisa yani.
Nimekataa ile shida nilopata siku ile. Mimi moyo wangu mwepesi sana. Kwa hiyo ile shida nilopata siku ile niliona hapana.
Kwa hiyo leo umeamua kutokuvaa jezi kabisa.
Leo nimeona tu manake Mnyasa Media nije tu niongee na Watanzania na watazamaji wetu wa Mnyasa Media. Nikiwa manake Na Watanzania kwa ujumla manake nisikiwa sijavaa jezi kwa sababu siku ile nilipata shida.
Na wasio wa Tanzania vile vile.
Unajua nilipata shida sana. Wewe mtoto mdogo, yani mtoto yani ambao manake kwangu mimi naweza kaa kama mjukuu wangu, yani anakuja anakuchapia hivi hivi. Ndugu yangu anakuchapia hivi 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 hivi, yani anakuchapia hivi.
Anafanyaje? Anafanyaje?
Nikasema Mungu we. Hii zama gani imenikuta mimi leo? Kwa Kwa hiyo mimi mechi ya Simba na Yanga sitovaa jezi maisha 800.
Utavaa jezi tena?
Sitovaa jezi kusema za kweli, kwa sababu nakumbuka mwaka 2000 kitu kama na 12 nilishai kukutana na zama hiyo. Hiyo nilienda uwanjani na
Ile goli 5 zile.
Ilikuwa goli 5 nafikiri. Nilienda uwanjani na nilivaa jezi ambayo ya zamani kabisa. Ninayo picha yake, ninayo kwenye mtandao ipo. Ya zamani kabisa. Nilipata shida ni shida. Sasa fikiria kile kipande cha kutoka, maana pale ukishatoka uwanjani usafiri huwezi kuupata, unatembea kipande chote kile nimekuja nazomewa yani mpaka nafika nyumbani. Nyumbani nakuta watu wamekaa mlangoni wananisubiri.
Waendelea kusomea tena.
Nikasema isee, hii haitojirudia, na kweli niliapa mechi ya Simba na Yanga sitakwenda uwanjani na sijaenda toka 2012. Na leo hii nasema mbele ya kamera hapa ya Mnyasa Media, sitovaa jezi ya Yanga tena ikiwa inacheza na Simba na ikiwa inacheza na Simba.
Hebu rudia tena.
Sitovaa jezi ya Yanga tena ikiwa inacheza na Simba.
Utaki hiyo dhahama?
Ah, sitaki.
Utaki kabisa?
Ah.
Pagumu hapo.
Bora leo niwe mtu ani akikaa hivi labda aone tu matukio yani manake labda umepiga na hivi kidogo umepiga shuti na wewe umeinuka hivyo. Lakini ile mtu kujua huyu hapo huyu Yanga mwananchi, hiyo saizi sitaki.
Bwana, mimi nikushukuru na nikutakia kila la heri.
Asante.